Mwambie mabeki asipige, unashurutisha mabeki asigeuke asipige.
Kabisa na
Sasa yeye pengine azungumzi pale golini. Maeneo kama yale ukipiga katika msitu wa mabeki lazima upotee golikipa.
Kabisa, na lakini pengine hata yeye mwenyewe ana shida, kwa sababu mara nyingi magolikipa wasioweza kuzungumza hubebwa zaidi na uwezo wao, lakini wewe mwenyewe uwezo wako ukiwa chini, alafu huwezi tena kuzungumza, absolutely lazima utahukumiwa.
Naam.
Lile kosa ni yeye moja kwa moja anaweza kawa anabeba lawama, kwa sababu hakuzungumza, lakini pia hakuondoka.
Pia Mbwemba anasema unatakiwa unapiga kelele, asipige asipige, asigeuke huyo, asipige, kaba kaba, kaba. Unapiga kelele unazuia mabeki wanahangaika.
Yes, kama goalkeeper angesogea mita 2 kutoka kwenye mstari ule wa goli, alikuwa anaenda kucheza ule mpira, kwa sababu umepita mita kama 2.5 tu kutoka pale aliposimama, lakini aliung'ang'ania mstari wa goli ule. Yeye mwenyewe amefanya mistake.
Gongo moja ndefu mpira pale sasa huku unatoka nje upande huu wa magharibi uwanja unakuwa na kurusha. Simba 2 na mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza imemalizika. Simba wanatoka akiwa na mabao 2-0. Kile kisa alikuwa anasema mwalimu Kashasha marehemu kipindi fulani kwamba na mchezaji wake mmoja kule Musoma alikuwa anamfundisha, alikuwa anaamini sana katika mambo ya mambo fulani hivi. Bila hiyo kitu hawezi kuingia dimbani yani.
Mambo ya kupuliza pembeni.
Hawezi kuingia. Kuna watu hawezi kuingia vyumbani mpaka wapate hivyo vitu. Sasa akamwambia bana, jamaa mmoja nenda kaniokotee mayai visa kule balala nani jalalani, akaenda akamwokotea mayai visa, akachukua na wembe kamchanja chanja, kampa mzima wewe mshughulikie kwenye mguu wake. Kampa kapa. Alikuwa anapiga mashuti ni balaa. Alipoingia uwanjani, kumbe vitu tu kaviokota jalalani. Inakuwa ni imani tu.
Imani.